Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ningemwita Mheshimiwa Tauhida Cassian-Gallos aweze kuchangia. Wakati huo Mheshimiwa Kwagilwa, Mheshimiwa Shigongo wanajiandaa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweza kunipa fursa hii ya kuweza kuchangia. Kwanza kabisa nimpongeze waziri na naibu waziri kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuweza kuipeleka Tanzania mbele, kuweza kuifanya Tanzania isonge mbele zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mambo machache tu, nina mambo matatu ambayo kwa leo ningependa kuyazungumza. Kwanza kabisa nianze na swala la kiwanda cha viuadudu kilichokuweko mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Waziri, ningependa zaidi ni kushauri kwenye kiwanda hichi. Jambo la kwanza, kwa namna ambavyo tumeenda kukitembelea kama kamati, tungetamani sana kuona unapata muda na kukutana na mawaziri wenzio, aidha waziri wa afya au waziri wa TAMISEMI. Kile kiwanda ili kiweze kufanya vizuri, ili kiwanda kiweze kwenda mbele, kwanza tuanze na soko letu wenyewe la ndani. Kwenye swala hili la kiwanda cha viuadudu, tungeanza kupata kwanza soko, tungetengeneza sisi wenyewe, tukawacha kununua madawa kwa watu ambao wanatuletea wafanyabiashara wa kawaida. Tafsiri yake Mheshimiwa Waziri si nzuri. Na kwa nini si nzuri? Kile kiwanda ni cha kwetu. Hawa watu tunanunua dawa kutoka kwa watu wengine wa nje. Imani tunayoijenga, tunawaza kwamba hasa kinachofikiriwa pale ni 10%. Mheshimiwa Waziri, tuanze na masoko yetu ya ndani. Sidhani kama mtakaa na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mkaeka mikakati, dawa zile mtazitoa vipi, mtazunguka, ile fedha itazunguka ndani na itatupa faida. Kiwanda kitaleta faida, madawa yatakuwa yanafanywa kazi ndani ya Tanzania, lakini isitoshe pia itakuwa inafanya kukuza kiwanda chetu vizuri. Mheshimiwa Waziri, jambo la pili ambalo ninataka kukushauri, na hili leo ndo lilonifanya nisimame kwenye wizara hii. Wakati tuko kwenye ziara ya kamati, tulipita Tildo, kama sikosei Tido pale panaitwa Dar es Salaam, Sido, tuliwakuta vijana ambao vijana wale wanafanya kazi moja nzuri sana. Hao leo ndo walonihamasisha kusimama hapa kuchangia. Mpaka ukafika wakati unajiuliza, hawa vijana ni Watanzania, wako hapa hapa. Mheshimiwa Waziri, kama hujawahi kuwaona au hujawahi kubahatika kwenda kuwaona, na kushawishi nenda ukawaone. Hivi leo kijana wa Mtanzania ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, anakosa nguvu ya kifedha. Kuna muda lazima tuwaoneshe njia. Tumefika pale Mheshimiwa Waziri, kijana wa Kitanzania anatengeneza kifaa cha umeme. Ananiambia leo mimi kama niko Dodoma, nyumbani kwangu taa watoto wameziwacha mpaka saa 3 asubuhi, nina uwezo wa kuiambia kupitia simu, naomba taa uzime, na taa zikazima. Hao vijana wako Tanzania. Mheshimiwa Waziri, hatuwaoni thamani yake, hatuwaoni wanachokifanya kwenye hili. Dadangu, utaniwia radhi kidogo niseme, hebu tuangalie kwa namna ya kipekee. Tunamuuliza kijana wa Kitanzania, umeshindwa wapi? Umekwama wapi? Anasema fedha. Lakini vifaa vile vile ambavyo tumeonyeshwa pale, anasema kwamba kama atapata mtaji mzuri, hata upatikanaji wake bei yake itakuwa chini. Ana uwezo wa kucontrol umeme wa ndani ya nyumba. Kifaa hicho kijana wa Kitanzania ana uwezo wa kutengeneza. Mheshimiwa Waziri, tuondoshe wenzio tulipo. Kila kitu tunategemea kutoka nje, kila kitu tunategemea kutoka kwa nchi nyingine. Mheshimiwa Waziri, tuondoshe kwenye akili ya kutawaliwa. Watanzania tuhamishe kwenye akili za kutawaliwa, tuwape vipaumbele vijana. Nina mara nyingi nikisimama namuongea vijana, namuongelea kijana, kwa sababu nikimwongelea kijana nimemwongelea mwanamke.
Mwanamke ndo mwenye mzigo wa kukaa na kijana wake. Asipokuwa na ajira, mama ana huzuni. Asipokuwa na ajira, hamjui mtoto wake anapokwenda, mama ana huzuni. Ndo maana muda mwingi namwongelea kijana wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, hapa kwako juu hakuna shida. Hebu angalia hapa chini kwako kuna nini? Chungulia, unafanya kazi kubwa, na kazi unazozifanya zinaitwa kazi, ni zile kazi kubwa. Chungulia chini yako kuna nini? Kunaendelea nini? Mimi muda mfupi niliyokuweko kwenye kamati hii ya viwanda, dada yangu niseme kuna vitu haviniridhishi, na kuna vitu naweza kuongea hapa, lakini kuna vitu ninaweza nikakushauri kama waziri tutakapokutana. Mheshimiwa Waziri, angalia kuna kitu gani haiwezekani. Jambo kubwa sasa Tanzania tunalotaka kuona, tunataka kuona milango ya vijana ya ajira ikifunguka. Wizara yako imebeba wizara ya uvuvi, wizara yako imebeba wizara ya kilimo. Leo tunahamasisha watu walime. Kama wewe viwanda hukuvifungua, watapeleka wapi? Watauza, vingine vitabaki vitaoza. Naomba tuwe na mikakati ya sasa na ya baadaye. Mikakati ya baadaye tutauza nje, ya sasa tutatengeneza ndani bidhaa kwa kuona wakulima kuweza kupata nguvu. Mheshimiwa Waziri, umebeba wizara nyingine nyuma yako, wizara ulizozibeba, tunaomba tuone mabadiliko. Pambana. Mwanamke hajui kushindwa, mwanamke anajua kupambana. Mwanamke siku zote anaonesha dira, anaonesha njia, analeta mabadiliko. Hiyo ndo kazi ya mwanamke. Mheshimiwa Waziri, utaniwia radhi, sijasema ninajisikia tofauti kwenye hili swala la Tanga Cement. Nimetafakari toka asubuhi linavyochangiwa. Mheshimiwa Waziri, sijui lakini nidhani kwamba sioni kama limetendewa haki na bunge hili, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, leo ukienda kwenye kamati ya sheria hawalijui huu mgogoro ukoje. Kamati yetu ambayo wewe upo hatulijui hili jambo likoje. Hili swala sasa kwa namna nilivyolisikia linavyochangiwa, manake nimekuja kulipima, nimekuja kulikuta wabunge wanatoka Tanga kwa namna wanavyotetea wana haki yao na siwaoni walipokosea. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikamsikiliza kakaangu Msukuma alipozungumza nikasema, he, ndio yalokuweko haya. Mheshimiwa Waziri, kwanza hebu hili swala lilete kinaga ubaga tulifahamu wabunge likoje, kwa sababu linaleta dhana mbaya ndani ya bunge, linaleta sitofahamu ndani ya bunge. Watu watakuja kutafsiriana sivyo ilivyo, lakini kila mmoja ukimsikiliza ana haki yake ya kusema hayo anayoyasema. Mheshimiwa Waziri, swala hili ninadhani wizara ina mwanasheria, nafikiri zaidi lipelekwe kwenye sheria. Hofu yetu kwenye hili sio Tanga kanunua nani, simenti kanunua nani. Hofu yetu tuko salama? Hofu yetu wa Tanzania kwenye haya yako salama? Ndio maana watu wanalichangia. Ukikaa ukisikiliza hoja kwa makini, Mheshimiwa Waziri, kwa makini, hutokuwa na maswali ya kujiuliza, na kila mtu utampa haki yake. Asubuhi Mzava nimemsikiliza, kakaangu hapa nimemsikiliza. Wao nilichowaona mimi kwa tafsiri yangu, wanatetea Tanga yao, wanalitetea vijana wao, ndicho nilichokitafsiri. Lakini mbele hakuko vizuri. Msukuma kakangu kasema kuna kuwaje na kampuni ya mfukoni. Mheshimiwa Waziri, nikwambie mimi nikitaka nilichambue sana kwa upana, nahisi sitoitendea haki serikali yangu, kwa sababu kuna kuwaje na kampuni ya mfukoni. Mheshimiwa Waziri, nikushauri dadangu kwa upendo, hili jambo liangalieni. Kama mchakato umefika sehemu hujakaa vizuri, rudini hatua tatu nyuma. Kurudi nyuma tukatoa maamuzi sahihi sio kitu kibaya, na huu haifanyi wewe kwamba umefanya vibaya, umekuwa mtu wa busara zaidi. Mheshimiwa Waziri, sakata hili au tatizo hili tunakosa mchango mzuri kwa sababu halileti tafsiri nzuri kwa umma, halileti tafsiri nzuri kwa bunge, na nafikiria hata spika wetu na kwa sasa linamuumiza kichwa. Mheshimiwa Waziri, hebu liweke wazi, kuna shida gani? Kuna siri gani zimejificha ambazo wengine hatuzifahamu? Hili jambo liende kisheria, lipelekwe Kisheria, kama mchakato kuna sehemu umeharibika urudiwe upya. Kila mwananchi na kila Mtanzania, hususan wabunge wanaowakilisha Tanzania, waelewe kuna nini, ili tutakapokuja kulichangia tena, kabla ya kutoa maamuzi, Mheshimiwa Waziri, kabla ya kutoa maamuzi lipi liwe lipi, tunaomba hili jambo tushirikishwe, tuisaidie Tanzania kama wabunge wote. Asante, naomba kuwasilisha kwa hayo machache.
Asante sana.